Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika taifa lako tukufu. Jina langu ni Mr. Eagle 8, nikope lako sikio nikumegee mengi tena zaidi. Serikali ya Kenya Kwanza kitambo ikuje kumaliza awamu moja ya uongozi ambayo inakamilika 2027, utapata kwamba Wakenya wengi wamekwisha choka, Wakenya wengi wamekwisha poteza maisha yao kutokana na presha ambayo wanazidi kuitia miongoni mwa Wakenya. Unajua, walikuwa wanasema eti kwamba Pastor Mackenzie alikuwa anawaua waumini wake kisha anawazika katika msitu wa Shakahola. Lakini sasa serikali hii ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa William Ruto na Rigathi Gachagua wanawaua Wakenya. Hii ni Shakahola ya pili. Na nielewa mtazamaji wangu. Na William Ruto na Rigathi Gachagua wanawaua Wakenya kwa kuweza kuwa pressure, kuwaletea policies ambazo sio nzuri. Kulingana na gazeti la Taifa Leo, jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti hili likaweza kuripoti kwamba ni kukamuliwa tu, yani waliweza kupea kichwa mada ya mazungumzo kwamba ni kukamuliwa tu, kisha wakaweza kuonyesha. Unajua, katika kipindi ambapo tulikuwa kwenye shule za upili, mwalimu alikuwa anakuambia uweze kuelezea kitabu, uweze kueleza jazanda la kitabu. Ukiweza kuangalia hiyo picha, unaona Mkenya ameweza kutoa shilingi 10 kwa mfuko, na mfuko ule umeweza kutoka nje, ishara kwamba amekamuliwa mpaka pesa zimeisha, hana pesa zingine. Na ndio maana wakaweza kusema kwamba ni kukamuliwa, yaani utakuja kukamuliwa mpaka pesa zote ziishe kutoka kwa mfuko wako. Gazeti hili liliweza kusema nini kwa undani? Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea kwa undani tena zaidi. Serikali imeweza kufanya nini sasa? Tafadhali kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Na ukitaka watu wengi waweze kupata kanda hii, tafadhali share kuelekea kwa grupu 1 2 3 pekee. Kipindi ambapo natusemeza, kama ni mara yako ya kwanza, ningependa niweze kujua kaunti ambayo upo, niweze kujua country ambayo upo, tuweze kuona mahala ambapo tumefika. Gazeti hili likasema kwamba serikali imeongeza ada za stakabadhi muhimu marudufu au hadi zaidi ya mara 10 ya ada za hapo awali. Kuna ada, kuna matozo ambayo serikali imeweza kuongeza kwa stakabadhi muhimu ambazo unapaswa kuweza kuzitafuta, na imeweza kusemekana kwamba serikali imeweza kuongeza mara 10 marudufu. Je, ni stakabadhi gani hizo ambazo wameweza kuongeza? Wakenya wanaotafuta stakabadhi muhimu kama vile vitambulisho vya kitaifa, pasipoti, vyeti vya kuzaliwa na kifo, beji za kazi miongoni mwa nyingine, sasa watagharamika zaidi baada ya serikali kuongeza ada zinazotozwa kwa huduma hizo. Yaani wameweza kuongeza pesa ukienda kutafuta stakabadhi muhimu kutoka kwa afisi za serikali. Ilo gazeti jinsi ambavyo naliona, wameweza kuweka stakabadhi ambazo Wakenya wataenda kutafuta na ada yake ya zamani kisha ada mpya chini ya utawala wa Bwana Ruto. Huduma na bidhaa, ada za zamani na ada mpya. Maombi ya kwanza ya kitambulisho cha kitaifa. Hapo awali mwanafunzi akimaliza shule hivi akienda kutafuta kitambulisho, kulingana na jinsi ambavyo gazeti hili limeweza kueleza, hapo awali ukimaliza shule ulikuwa unatafuta kitambulisho bure, hakuna chenye ulikuwa unakilipa. Lakini sasa hivi ada mpya unatozwa shilingi 300, 300.
Unanielewa? Maombi ya pili ni kuchukua kitambulisho kingine cha kitaifa. Yaani in short, wanasema kwamba iwapo kile kitambulisho chako cha kitaifa ambacho kunacho kimeweza kupotea. Hapo zamani kipindi ambapo ulikuwa unaenda kurenew, you were supposed to pay 100 bob. Sasa hivi kama kitambulisho chako kimeweza kupotea, utaweza kulazimika kulipa 1000 ili uweze kurenew. So mtazamaji wangu, kuna wale ambao wameweza kuzoea kutembea na vitambulisho halali, yani original copies. Tafadhali ende utoe photocopy. I think kama mimi nimeweza kutoa photocopy, ni venye sijaweza kuiweka hapa. Toa photocopy ama ende uscan kitambulisho chako, utembee na ile ambayo imekuwa scanned, ile karatasi. Usitembee na original, kwa sababu ukitembea na original maybe unaelewa Nairobi ama hii mitaa kubwa kubwa, unaweza ukatolewa kibeti kwa mfuko na kile kitambulisho kipotee, utagharamika kutoa shilingi 1000 kuweza kurenew. Na unaelewa shilingi 1000 sasa hivi ni pesa nyingine nyingi tena zaidi. Maybe ungechangia kuweza kununua chakula watoto wakale, ama uweze kudunduiza ukamlipie mtoto wako shule. Umeweza kunielewa? So tumeelewana kurenew ni 1000. Alafu gazeti hili vile vile likaweza kuripoti kwamba ili kupata cheti cha kuzaliwa hapo zamani ulikuwa unalipa shilingi 50, lakini sasa hivi unalipa shilingi 200 kwa yule mtoto ambaye ameweza kuzaliwa ili uweze kupata birth certificate. Hapo zamani ulikuwa unalazimika kulipa shilingi 50 peke yake, ama ulikuwa unahitajika kulipa 50 bob ili uweze kupata ile birth certificate. But as we speak right now, ili uweze kupata hiyo birth certificate unalipa shilingi 200. Chini ya utawala wa Bwana Ruto. Ndio maana gazeti hili likaweza kusema kwamba ni kukamuliwa tu. Wakasema kwamba ili kupata cheti cha kifo, yani death certificate, unalipa shilingi 200 kutoka hapo nyuma mahala ambapo ulikuwa unalipa shilingi 50. So hapo zamani kipindi ambapo ulikuwa unatafuta death certificate, unajua kuna zile familia ambazo ama hapa nchini ili serikali maybe iweze kuidhinisha kwamba mzazi wako aliweza kufariki, maybe uweze kupewa kitu ambacho kinaitwa basari, vitu kama hivyo, unahitajika kuweza kuproduce death certificate. Kitambo ulikuwa unatoa death certificate ya mpendo wako, ulikuwa unapewa unalipa shilingi 50, lakini sasa hivi unalazimika kulipa shilingi 200. Wanaomba cheti cha kuzaliwa kuchelewa. Kuna wale ambao unakuta kwamba mtazamaji wangu, maybe mtoto aliweza kuzaliwa 2023, umeweza kuchelewa kuchukua birth certificate, maybe unaenda kuichukua 2024, utalazimika kuweza kulipa shilingi 500. Kutoka hapo awali ulikuwa unahitajika kulipa 50 bob. Hata kama umeweza kuchelewa ulikuwa unahitajika kuweza kulipa 50 bob, lakini sasa hivi upende usipende utatoa shilingi 500. Ili kupata kitambulisho kipya cha kitaifa baada ya kile cha zamani kuharibika au kupotea, utalazimika vile vile kulipa shilingi 1000. Hii inafanana na ile habari ambayo niliweza kukuambia kwamba iwapo utaweza kupoteza kitambulisho utalipa shilingi 1000. Kutoka hapo zamani ulikuwa unalipa shilingi 100. For example, tuseme kitambulisho chako kimeweza kuliwa na panya. Unajua kuna nyumba ambazo unakuta kwamba panya wameweza kutoboa toboa mashimo. Kwa bahati mbaya wakapata kitambulisho chako wale panya wakakula, ama kitambulisho chako kikaanguka ndani ya maji kikaweza kuharibika. So kipindi ambapo kimeweza kuharibika utalazimika kutoa shilingi 1000 ili uweze kupata kitambulisho kipya. Tuelekee upande wa passports. Ili kupata passport ya ukurasa wa 34 utalazimika kulipa shilingi 7500 kutoka hapo awali ambapo ulikuwa unalipa shilingi 4500. Kuna ile passport ndogo kabisa, ile ndogo ambayo inamaliza 10 years. Hapo zamani kama yenye niko nayo nililipa 4500, lakini sasa hivi as we speak utaenda kulipa 7500. Hiyo ni ile ndogo kabisa. Hii serikali by the way inataka kureduce idadi ya Wakenya ambao wanakata passport, kwa sababu huu utawala wa Bwana Ruto wameweza kugundua kwamba Wakenya wengi wamekata passport Wanataka kuhama kutoka hapa nchini, waachie William Ruto taifa lake. So Bwana Ruto ameweza kuona kwamba Wakenya watahama wengi, akose ushuru. So ameweza kuongeza ada ya matozo ambayo unatozwa ili kuweza kupata passport. Passport ndogo sasa hivi ni 7500 kutoka kwa 4500. Ili kupata passport ya ukurasa wa 50, hapo zamani ulikuwa unalipa shilingi 6,500, I think, ya 6,000. Sasa hivi unalazimika kulipa shilingi 5,000, 9,500 kuniradhi. Kurasa ama passport ya 50 pages hapo zamani ulikuwa unalipa 6000, sasa hivi unalipa 9500, ukipenda 9500. Passport ya dharura. Unajua kuna wale ambao unakuta kwamba haukukuwa umetafuta passport, mtazamaji wangu, lakini Mungu naye ni nani, umeweza kupata chance maybe ya kwenda Marekani, ya kwenda Britain, ya kwenda Qatar, na unahitaji emergency passport. Maybe unafaa kutravel on Friday na leo ni Wednesday, unahitaji emergency passport. Sasa hivi utalazimika kuweza kulipa 30,000 Kenyan shillings ili uweze kupata emergency passport chini ya utawala wa Bwana Ruto. Passport nyingine ya zamani ikipotea, ili uweze kupata passport uweze kuirenew in short, kwa sababu maybe hapo nyuma ulikuwa na passport kama mimi, alafu ikija ipotee. Hapo zamani ulikuwa unalipa 12,000, lakini sasa hivi upende usipende, ukipoteza passport, ukitaka kwenda kurenew passport yako, kama imeweza kumaliza ile miaka ambayo kama ni 15 ama 10, utalazimika kulipa 20,000 Kenyan shillings. Umeweza kunielewa? So wameweza kuongeza 8,000 juu. Utawala wa Bwana Ruto utatukamua. Ada ya beji kwa watumishi wa umma. Unajua ukiweza kuelekea katika afisi nyingi nyingi, mtazamaji wangu, kipindi ambapo maybe unaenda kufanyiwa usaili ama unaenda kufanyiwa interview, unaitishwa makaratasi photocopies. Hapo zamani kipindi ambapo ulikuwa unaenda kutoa zile photocopy uchukue kwa serikali, ulikuwa unatoa shilingi 100, lakini sasa hivi utalazimika kulipa shilingi 1,000 ili uweze kupata zile pages ambazo utapeleka kwa serikali. Aha, ada ya kuishi Kenya. Hapo ndipo mambo yalipo. Ada ya kuishi Kenya ni gani? For example, mtazamaji wangu, wewe ni Mkenya, umeweza kufika ama wewe ni Mkenya ukaondoka hapa nchini Kenya ukaenda Marekani, ukapata mke wako Marekani, mkaoana pale, mkamzaa mtoto wenu pale, automatically yule mtoto atakuwa US citizen, si ndio? Kipindi yule mtoto ameweza kukua US citizen, baba na mzazi ni wa Kenya. Kipindi ambapo wanarudi hapa nchini Kenya ili waweze kumsajili yule mtoto aweze kukua Kenyan citizen, utalipa 800,000 Kenyan shillings. Ndio hiyo wanaita ada ya kuishi Kenya. Vile vile kuna wale Americans ambao wameweza kukuja hapa nchini wanataka kuweza kujisajili wakuwe kama Kenyan citizens, wanalipa 800,000 ili waweze kukuwa Kenyan citizen, waweze kuhesabiwa kama Wakenya wa Kenya, kama Wakenya wa Kenya. I think umeweza kunielewa mpaka hapo. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kunishangaza, umeenda Marekani kama ndugu zetu, akina mama zetu, akina baba zetu ambao wako upande wa Marekani, automatically maybe kama uliweza kuenda through green card, uliweza kujaza kama wewe ni single, umefika pale, umempata mchumba wako, mumeoana, but nyinyi ni wa Kenya, mumeweza kumzaa mtoto wenu pale, yule mtoto ni citizen wa US, lakini mkitaka kumleta hapa nchini muweze kumsajili kama Mkenya, 800,000 Kenyan shillings mnalipa. Na ya mwisho ni hiyo yenye wanasema kwamba ada ya wageni waliooa au kuolewa na Wakenya, unalipa shilingi 50,000 kutoka shilingi 10,000. Ewe ndugu yangu mwenye umetoka nchini Kenya, Umeenda Australia, umeenda Marekani, umeenda Saudi Arabia, umeenda Dubai, umempata mchumba wako pale, lakini mwenye si asili ya Wakenya. Maybe umempata mzungu wa kwako pale, mmeona kipindi ambapo unakuja kumsajili kama Mkenya hapa nchini akuwe citizen wa Kenya, unalipa 50,000 Kenyan shillings ili aweze kufanya interview. Hapo nyuma wenye walikuwa naenda hii process walikuwa wanalipa 10,000 Kenyan shillings, lakini serikali imeweza kuongeza. Unanielewa? Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Si ni kukamuliwa, kukamuliwa. Jinsi ambavyo gazeti hili la Taifa Leo wameweza kusema kwamba sasa ni kukamuliwa. Na ndio maana nimeweza kusema kwamba kitambo hii serikali iweze kumaliza miaka yake uongozini, Wakenya watakuwa wamechoka. Wakenya watakuwa wamekata tamaa kabisa. Wazo lako ni lipi? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hii ni Shakahola ya pili.